Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, leo hii ni habari njema kwa wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu kufuatia kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na kiongozi wa kidini akitangaza Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kufanikisha azma yake kutokana na kile ambacho Tanzania wanazidi kukililia siku baada siku kiweze kufanyika katika taifa la Tanzania. Mtazamaji wangu, leo hii mchungaji ameweza kuzungumzia mazito kuhusiana na wale wote walioweza kukamatwa waweze kuachiwa huru, kwani hawana hatia zozote zile, bali waliweza kufuata sheria na kanuni za katiba ya Jamhuri ya Tanzania.
Ninazo habari njema, mtu aseme amen. Tanzania inatoka utumwani. Amini usiamini, very very soon kila mmoja ataona nini Mungu atakifanya kwenye nchi hii.
Na mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja kwa wewe hapo kutupa support kwa sisi hapa kufanikisha azma yetu ya subscribers 100,000. Hili hapa tutaweza kulifanikisha kupitia wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, vile vile kwa wewe kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii moja kwa moja YouTube itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Mtazamaji wangu, leo hii kipande hicho cha video nilichoweza kukuchezeshea kimeweza kuwapa matumaini wafuasi wa chama Chadema, hata viongozi wakuu wa chama Chadema. Mtazamaji wangu, iwapo hivi sasa hufahamu ni kipi kinazidi kumkuta mwenyekiti wa chama Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kweli ameweza kushikililiwa gerezani huku kesi yake ikiendelea kurukishwa. Ila mtazamaji wangu, huenda ukakubaliana na mimi, vile vile huenda ukaweza kukubaliana na kipande cha video nilichoweza kukitanguliza kuhusiana na mchungaji kuzungumzia magumu anayoyapitia Mheshimiwa Tundu Lissu. Ndiyo safari ya mafanikio, na hapa sote tunafahamu kwamba mafanikio atakayoyapata Mheshimiwa Tundu Lissu ni kuingia Ikulu kuhudumu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania, wala hakuna mafanikio mengine. Mtazamaji wangu, kutokana na kile ambacho ameweza kukizungumza kiongozi huyo wa kidini, ameweza kuthibitishia Watanzania ya kwamba yale yote anayoyafanya Mheshimiwa Tundu Lissu hajaweza kukiuka sheria na katiba ya Jamhuri ya Tanzania, bali anajaribu kufuatia Jamhuri ya Tanzania ili aweze kuleta mabadiliko ambayo mwisho wa siku miaka ijayo vizazi vya Gen Z na hata Gen Alpha wataweza kushukuru. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, tukijaribu kutizama kwa ungwana kile kinachozidi kuratibiwa kufanyika Oktoba, huenda ikawa ni jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu kwa muda hivi sasa aliweza kuona ya kwamba kizazi hiki cha Gen Z na Generation Alpha ndicho ambacho kitaweza kumsaidia ama kitatoa ushirikiano dhabiti tofauti kabisa na vizazi vya awali ambavyo havikuwa na udhibiti unaozidi kushuhudiwa na vijana Gen Z katika dunia hivi sasa, ama kizazi kipya katika dunia ya leo hii. Mtazamaji wangu, sio katika taifa Tanzania pekee, ila kuna mataifa kama Indonesia na Nepal, hata huko India ambapo tumeshuhudia maandamano, na hata katika taifa letu jirani la Kenya tumeshuhudia maandamano ambayo yaliweza kuwa gumzo kubwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hivyo basi, kwa mara nyingine, katika jinsi ambavyo hali inashuhudiwa katika taifa la Tanzania, kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, huenda maandamano hayo yakawa moto kabisa, hasa mambo ya no reform no election. Kwani mtazamaji wangu, hivi sasa ningependa ufahamu jambo moja ambalo Watanzania wengi bado hawajaweza kuligundua. Katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kila pahali ni no reform no election, hatua ambayo inaonekana wananchi wa Tanzania ndio ambao wamechukua usukani wa kuwa wapinzani wakuu dhidi ya chama cha CCM, ambapo chama cha CCM nacho kinazidi kutupa lawama kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na kila mtu hivi sasa kumgeuka Rais Mama Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo halikutarajiwa kutokea chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, naamini Mheshimiwa Humphrey Polepole na hata Mchungaji Gwajima waliweza kuwa mstari wa mbele kutoa uhamasishaji kwa viongozi wakuu wa chama cha CCM kuweka kando Rais Mama Samia Suluhu Hassan na fomu ya urais kuchukuliwa na kiongozi mwingine, kwani kulingana na Mchungaji Gwajima na hata Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kudai kwamba miaka ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuongoza Jamhuri ya Tanzania, mabadiliko ambayo Tanzania wengi walikuwa wakialilia hajaweza kutimia. Je, kuna sababu aina gani ama zipi zinazozidi kuaminisha Watanzania ya kwamba viongozi hawa wa serikali ya awamu ya sita waliweza kuhudumu miaka mitano wapo na umuhimu ama kupewa fursa nyingine kuongoza Jamhuri ya Tanzania katika miaka mitano nyingine ijayo? Na mbona Watanzania wasiweze kuomba mabadiliko yafanyike? Na ndipo ambapo hivi sasa, mtazamaji wangu, amini usiamini, chama cha CCM kinazidi kupitia changamoto, kwani rali zao haziendi jinsi ambavyo wanazidi kuzipanga. Vile vile mapokezi yao yanazidi kuwa duni, hatua ambayo inasababisha chama cha CCM kupoteza umaarufu. Na ndipo ambapo sote tumeshuhudia wakijaribu kuita viongozi mashuhuri na hata viongozi wastaafu akiwemo Rais Jakaya Kikwete aweze kuhudhuria rali, kwani sote tunafahamu aliweza kutumia chama cha CCM kwa wakati wake kuhudumu kama rais wa Jamhuri ya Tanzania, ila hilo bado halijaweza kusaidia. Vile vile sote tumekuwa tukishuhudia jinsi ambavyo mabasi ya mwendo kasi yanazidi kujazwa watu kwa ajili ya kuwasafirisha katika mikoa mbalimbali kuhudhuria rali za CCM, hatua ambayo bado haijaweza kuleta matunda, kwani haya yote yanaonekana kipindi na wakati yanazidi kupangwa, yote ni kujaribu kuonyesha umma ya kwamba CCM bado iko imara kama mbeleni, ila hali ukweli wa mambo CCM haipo imara kama mbeleni, hatua ambayo inazidi kuwa ni changamoto na pigo kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wake hao ambao wangependa kwa mara nyingine kuingia Ikulu kupitia uchaguzi huu wa Oktoba tarehe 29 mwaka 2025. Mtazamaji wangu, mbinu pekee ambayo huenda ikaweza kuleta nafuu ni kupitia kumwachia huru Mheshimiwa Tundu Lissu, kukubaliana na mambo ya no reform no election, hatua ambayo huenda ikaweza kusababisha uchaguzi mkuu kuahirishwa ama kusongezwa mbele, ili Mheshimiwa Tundu Lissu naye aweze kupewa nafasi kupiga kampeni na hata kutembea mikoa mbalimbali kuendeleza uhamasishaji aliokuwa akiufanya kabla ya kukamatwa kwake. Hivyo basi, moja kwa moja Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ameweza kufanikiwa kufanikisha azma yake ya kuingia Ikulu, kwani akiachiwa huru kampeni atakazoweza kuzifanya sidhani ama sijui na sina uhakika iwapo CCM wataweza kushindana naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi, mtazamaji wangu, itakuwa vema iwapo ya hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kulike video zetu na kusubscribe katika YouTube channel hii. Bye bye until the next video.